Zangu. Haleluya.
Aha.
Niko na habari nyingi sana na naweza hadithi katika mji huu, lakini ninajua kitu kimoja: yeyote aliyemjua Kristo, yule ametoka katika wafu, ameingia katika uzima.
Aha. Aha. Eh. Aha. Aha. Amen.
Bwana asifiwe tena.
Amen.
Inasema ya kwamba nikiwa na Kristo Yesu sijakufa, niko na uzima wa milele.
Aha. Aha.
Haleluya!
Amen.
Wazee Yesu anaokoa, wamama Yesu anaokoa, vijana Yesu anaokoa, watoto Yesu anaokoa.
Amen.
Haleluya! Sijamuona mwingine kipenzi kama Yesu. Haleluya!
Amen.
Mwimbaji akaimba akasema ya kwamba alitangatanga humu duniani lakini hakumpata kipenzi kama Yesu. Bwana asifiwe sana.
Amen.
Nilipompata Kristo nilitosheka. Bwana asifiwe sana.
Amen.
Haleluya. Aliyekuwa ametumwa kwa ajili ya wana wa Israeli. Bwana asifiwe sana.
Amen.
Huyu nabii anatabiri kuhusu Yesu Kristo. Bwana asifiwe sana.
Amen.
Na kwa ajili Kristo ndiye aliyetutuma jioni ya leo. Ndio maana ninaongea habari ya Kristo Yesu. Bwana asifiwe sana.
Amen.
Kama sio Kristo angekuwa amenituma, ningeongea habari zangu, ningeongea habari za siasa, ningeongea habari za kanisa, lakini ninaongea habari za Yesu Kristo.
Yeah.
Glory to God. Nasema hivi katika Isaya 61. Tasoma tu mistari mitatu na Bwana ataweza kutubariki. Haleluya.
Amen.
Huu ni utangulizi tu, huu ni utangulizi tu. Tuko hapa kwa siku nyingi. Haleluya.
Amen.
Wa Wango tuko hapa kwa siku nyingi. Kwa hivyo ukisikia hili neno ni utangulizi tu wa habari njema ambazo zinakuja. Haleluya.
Amen.
Maandiko nasema ya kwamba katika Isaya mlango wa 6 maandiko inasema ya kwamba kwa sababu wote wame haleluya.
Amen.
Nitarudia tu. Kwa sababu wote wamefanya dhambi na kupungukiwa na utukufu wa Mungu. Haleluya.
Amen.
Maandiko yanasema ya kwamba huyu ni Paulo anaandika, akasema ya kwamba kwa sababu wote wamefanya dhambi na kupungukiwa na utukufu wa Mungu. Bwana asifiwe sana.
Amen.
Kwa hivyo huwezi ukasema ya kwamba wewe hauko katika hao wote. Bwana asifiwe sana.
Amen.
Glory to God.
Amen.
Maandiko yanashuhudia ya kwamba kwa sababu wote wamefanya dhambi na kupungukiwa na utukufu wa Mungu, ndiyo maana Isaya anasema ya kwamba mimi nimewamwagilia mafuta, nimewaachilia ili mkaweze kuwatangazia waliofungwa kuachiliwa kwao. Haleluya.